Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tarikhu yaudu yawman ba'da yawmin, historia huwa inajirejea siku baada ya siku.
Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tarikhu yaudu yawman ba'da historia huwa inajirejea siku baada ya siku.
Ni vyema kutaawadh min alfitna, ni vyema kwenye ibada zetu kuendelea kumwomba Allah subhanahu atukinge na fitna zozote za kifamilia, za mali, za mji, za wapi.
Ni vyema kutaawadh min alfitna, ni vyema kwenye ibada zetu kuendelea kumwomba Allah subhanahu atukinge na fitna zozote za kifamilia, za mali, za wapi, za wapi.
Kwa hakika fitna inapoingia, fitna hii haimwangalii aliyekuwemo na asiyekuwemo, inawasua wote.
Kwa hakika fitna inapoingia, fitna hii haimwangalii aliyekuwemo na asiyekuwemo, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraja al-imam fi sahihihi min hadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala, ameipokea hadithi Imam Muslim, hadithi ya Zaid ibn Thabit. Anasema sahaba Zaid ibn Thabit, bainama النبي صلى الله عليه وسلم في حائط لبني النجار, kipindi ambapo mtume alipokuwa kwenye bustani ya kabila ya Bani Najjar, ala baghlatin lahu wa nahnu ma'ahu, akiwa amempanda nyumbu wake na sisi tukiwa pamoja na mtume alayhi salatu wassalam. Idh hadat bihi fakadat an tulqihi, yule nyumbu alipopinda na kuegemea na kujirusha akakaribia kumdondosha mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha fihi al-aqburu, na palikuwa pana makaburi maeneo yale, sittatun au khamsatun au arba'atun, makaburi yalikuwa sita au yalikuwa matano au yalikuwa manne. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, man ya'rifu ashaba hadhihi al-aqbur, ni nani anawajua wahusika wa haya makaburi? Nani anayewajua waliokufa waliomo ndani ya haya makaburi? Faqala rajulun ana ya rasul Allah, akasema mtu mmoja, mimi ewe mtume wa Allah. Faqala lahu, mtume akamuuliza, mata matu haula, ni lini walikufa hawa mabwana waliomo ndani ya haya makaburi? Faqala, akasema, matu ala al-ishrak, akasema wamekufa katika zama za ushirikina, wamekufa zama hizo za ujahilia ya zamani. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mtume alayhi salatu wasalam, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, hakika ya umma huu utapewa mtihani ndani ya makaburi yake. Wallahi laula alla tadafanu, namuapia Allah, lau mtakuwa nyinyi au lau mngelikuwa hamzikwi, la aslada'autu Allah an yusmi'akum ma fi hadhihi alqubur, ningemuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusikilizisheni yaliyomo ndani ya haya makaburi, alladhi asma'ahu, Kile ambacho mimi ninachokisikia. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ta'awadhu billah min adhabin nar, ombeni kinga kwa Allah kutokamana na adhabu ya moto. Qalu, wakasema, na'udhu billahi min adhabin nar, tunajikinga kwa Allah kutokamana na adhabu ya moto. Qala, Mtume akawaambia tena, ta'awadhu billahi min adhabil qabr, ombeni kinga kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburini. Qalu, wakasema, na'udhu billahi min adhabil qabr, tunajikinga kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburini. Qala, Mtume akawaambia tena, ta'awadhu min alfitan, ombeni kinga kutokamana na fitna, ma dhahara minha wa ma batan, fitna zilizo wazi na fitna zilizojificha. Qalu, wakasema, na'udhu billahi min alfitan. Akawaambia pia, ta'awadhu billah min fitnati dajjal, ombeni kinga kwa Allah kutokamana na fitna ya Dajjal. Qalu, wakasema, na'udhu billahi min fitnati dajjal. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anauelekeza umma wake wajiepushe na kujikinga kutokamana na fitan, kujikinga na fitna mbalimbali zilizo dhahiri na zilizojificha, kwa sababu alfitnatu idha tamma, fitna pindi inapoenea, taakhudhu al-akhdara wal-yabisa, fitna yamchukua, inakichukua kilichoiva na kilichokuwa kikavu. Taakhudhu as-saliha wat-taliha, fitna inapoingia inamchukua aliyekuwa mwema na yule aliyekuwa muovu. Wallahu tabarak wa taala a'lam. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na hadithi hii ya Mtume iliyopokelewa na Zaid ibn Thabit inda Musa rahimahullah, kutokamana na hadithi hii inalo lihimiza jambo la kujikinga na fitna na athari mbaya ya fitna na ubaya mkubwa wa fitna pindi inapoingia kwenye jamii ya watu. Napenda katika mawqif hadhi, kwenye kisimamo hichi cha leo hii tarehe 8 katika mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1447, antakilu bihadaratikum ash-sharif, nihamishe fikra zenu katika hadhara hii nikupelekeni katika mwaka wa 80 wa Hijiria aliyotaja al-Imamu Ibn Kathiri katika Bidayatu wan Nihaya. Ndugu zangu, mwaka huu wa 80 wa Hijiria, Daulatul Islamia, ulikuwa utawala wa Kiislamu ulikuwa ni utawala unaosimamiwa na kabila la Umawiya. Familia ya Umawiya ndiyo iliyokuwa inatawala miaka hiyo, na ndiyo lilikuwa Daulatul Islamia lililobakia katika ulimwengu miaka hiyo. Mwaka huu wa 80, ibadallah, al-intisaratu, nusra mbalimbali na ushindi mbalimbali ulikuwa kwa Waislamu. Fahadha, huyu Musa ibn Nusayr, mmoja katika makuwadi almuslimin, katika majeshi, katika viongozi wakubwa wa jeshi, aitwaye Musa ibn Nusayr, na mwingine Tariq ibn Ziyad, wao walitumwa kwenda kupambana na manasara, kupambana na makufar dhidi ya dini yao na uadui wao katika miji ya Andalusi na Hispania. Watu hao wawili katika viongozi wa dini walipambana asubuhi, mchana na jioni na usiku Kwenye mvua na kwenye jua walipambana kuleta nusratul Islam. Na manasara walikuwa wamejawa na hofu kubwa sana dhidi ya tisaa daulatul islamia, na hawa mabwana lengo lao walikuwa wanataka wafike paka Europe, na ukweli baadhi yao wamefika paka miji ya Kifaransa kwa lengo la kuufikisha Uislamu, ibadallah. Lakini wakati huo huo mtu mmoja aitwaye Abu Muslim al-Bahili, Qutayba ibn Muslim al-Bahili rahimahullah, yeye alikuwa katika hududu Sin, alikuwa katika bara la Asia, anapambana na dola za Asia zilizopo kipindi hicho, kama vile dola la Kichina na miji ya Kichina na utawala wake na wafalme wa Kichina. Alikuwa akipambana nao juu ya kuingiza Uislamu katika miji hiyo. Lakini ndugu zangu, mapambano haya mabara mawili, Daulatul Islamia, Biladul Islam, miji ya Kiislamu ilikuwa ala amnin wa salam, ilikuwa na amani na salama. Jaziratul Arabi, visiwa vya Kiarabu vyote vilikuwa kwenye salama. Al-arzaqu darra, riziki zinazunguruka, watu wanaendeleza maisha yao kwa uzuri. Lakini wakati huo huo almasajidu amira, misikiti imeimarishwa kwa dini, hilaqu dhikri, watu wanashindana katika hifdhul mutun, hifdhul ahadith, kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakishindana jambo la fani za tafsiri, wengine wakishindana fani za usul, wengine wakishindana fani za lugha za Kiarabu na zingine katika elimu za kisheria. Miji ya Kiislamu ilikuwa inaogelea katika bahari la elimu, hali ya kuwa maisha yao yalikuwa ya utulivu mno. Hapakuwa na ugomvi wowote, hapakuwa na shari yoyote katika miji ya Kiislamu, ibadallah. Fama in dakhalat sanat 81 min alhijra, haukupita muda ukaingia mwaka wa 81 Hijria, faatat alfitnatu alarima, miji ya Kiislamu ikaingiwa na fitna kubwa sana, fitna ambayo iliwaingiza wasiostahiki na iliwadhuru wasiostahiki. Lakini ala innaha alfitna, lakini hiyo ndiyo fitna ilivyo, ibadallah. Nayo ni fitna inayoitwa fitnatu Abdurrahman ibn al-Ash'ath, fitnatu Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Fitna hii, ibadallah, ni katika fitna kubwa sana zilizoukumba umma huu wa Kiislamu. Abdurrahman ibn al-Ash'ath huyu ni katika mabwana, ni katika majasiri, ni katika mashujaa wakubwa wa kivita. Akiliongoza jeshi, basi jua ya kwamba ushindi lazima upatikane kwenu nyinyi. Hadha rajulu, huyu mtu aitwaye Abdurrahman ibn al-Ash'ath, kana yabghadhu al-Hajjaj bughdan shadida, alikuwa anamkasirikia sana, anamchukia mno kiongozi wa Iraki aliyeletwa kuiongoza nchi ya Iraki kutoka katika ufalme wa Umawiya wa Abdul Malik ibn Marwan. Kiongozi wa Iraki kipindi hicho alikuwa ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, na Abdurrahman ibn al-Ash'ath naye alikuwa anaishi katika mji wa Iraki. Pamoja na kuishi kwake katika mji wa Iraki, alikuwa anamchukia mno kiongozi aliyopo katika ule utawala, na kiongozi huyo Hajjaji naye pia alikuwa anamchukia mno Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Al-Imam Ibn Kathir anasema sababu hadhihi alfitna, sababu ya fitna hii ni kwamba Hajjaji ibn Yusuf kiongozi wa Iraki alikuwa anamchukia Abdurrahman ibn al-Ash'ath, na Abdurrahman ibn al-Ash'ath akawa analijua hilo na akawa analificha kwenye moyo wake ya kwamba anachukiwa. Wa yawma min al-ayyam, Ibn Kathir anasema siku moja alipita Abdurrahman ibn al-Ash'ath mbele ya Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf akasema laqad hamamtu an adriba unuqah, Wallahi nimekaribia nimkate kichwa chake huyo mtu. Wakamfikishia taarifa baadaye Abdurrahman ibn al-Ash'ath yale aliyosema Hajjaj ibn Yusuf, na yeye akasema, Abdurrahman ibn Ash'ath naye akasema, la ajtahidanna fi izalati sultani in tala bi albaqa, wallahi nitajitahidi kumtoa katika utawala wake, nitajitahidi kumtoa katika utawala wake muda ukiwa ni mrefu kwangu mimi. Sikilizeni haya maneno ya Abdurrahman bin Ash'ath, kiongozi katika viongozi wa majeshi, muumini tena raia kama raia wengine, ametoa ahadi ya kwamba atafanya analoliweza aweze kumtoa katika madaraka ikiwa muda atapewa na Allah subhanahu wa kuishi. Enyi waja wa Allah subhanahu, mwaka huu wa 81 mfalme wa Turki Itibiri, mfalme huyu wa Kituruki, fakana ya'tadi ala almuslimin wa yu'dhi almuslimin, ya'tadi ala hududi almuslimin, akaanza kufanyia uadui mipaka ya Waislamu katika miji yao na akiwafanyia maudhi makubwa sana Waislamu. Mfalme wa Uturuki aitwa Ritbiri. Hajjaj ibn Yusuf alipolisikia hilo jambo, fajahaza jaishan kathifan aramrama, akaliandaa jeshi kubwa lenye nguvu, min ahli Basrati wa min ahli Kufa, watu wa Basra na watu wa Kufa akawakusanya. Wa amarahum Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Jeshi lile lilivyokuwa kubwa, aliyekuwa kiongozi yeye Hajjaji akamchagua kiongozi awe yule anayemchukia yeye, naye ni Abdurrahman ibn Ash'ath. Akamwambia, imdi, lipeleke jeshi ukapambane na mfalme wa Turki min almushrikina haula wal malahida, washirikina wakubwa na malahida wa Kituruki kipindi hicho kabla Uislamu haujaingia, nenda kapambane nao, wasiudhi wala wasifanyie ubaya mipaka ya Kiislamu wala wasiwaudhi Waislamu. Abdurrahman ibn al-Ash'ath hakuweza kulipinga jambo la kiongozi wa Uislamu, alilipeleka jeshi katika utawala wa Kituruki na kupambana nao. Fadakhala muduna, akaanza kuingia miji mbalimbali ya Kituruki. Fakana yadribuhum darban wa yaqtuluhum qatla, akaanza kuwapiga kisawasawa mji baada ya mji. Akiupiga mji huu anauingizia Uislamu, anamweka mtawala, anaingia mji mwingine. Akitoka mji huu anaupiga, anauingia, hivyo hivyo. Yule Malik Litbir fakana yaharubu madinatan ba'da madinatin, mfalme akawa anakimbia mji baada ya mji. Atoka mji huu, akisikia mji huu ameingia, anahamia mji unaofuata. Akisikia hivyo anahamia tena mwingine. Hatta jaa an-nasru al-mubin, mpaka nasru ikaja, ushindi ukaja mkubwa sana. Taarifa ikaenea ya kwamba mfalme wa Uturuki anakimbia mashambulizi ya Waislamu dhidi ya nchi ya Uturuki. Ibadallah, fadakhala waqtu shita, ukaingia muda wa baridi katika miji ile. Mnafahamu ya kwamba Waarabu wanaishi katika miji ya joto, baridi yao ni kali, lakini haiwezi kufikia baridi ya miji ile ya Uturuki. Abdurrahman ibn Ash'ath fatawaqafa faashara an-nas an yatawaqafa an al-qital, akawataka ushauri watu wasimame wasiendelee kupigana kwa sababu baridi ni kali, tunaweza tukafa, hatujajiandaa kwa mapambano ya kibaridi, hatuna vifaa vya kujizuia na hii baridi. Hawa wenzetu wana uwezekano mkubwa vifaa hivyo wanavyo. Akaandika barua kumpelekea mfalme wa Iraqi Hajjaj ibn Yusuf kwamba tunaomba tusimame mapambano. Hajjaj ibn Yusuf akamwambia, imdi bima amaraka al-amir, endelea kwa kile ambacho kiongozi amekuamrisha, nenda wala usirudi nyuma. Ndugu zangu, tambueni nimesema Hajjaj ibn Yusuf anamchukia sana Abdurrahman ibn Ash'ath, na Abdurrahman ibn Ash'ath naye pia anamchukia Hajjaj, na Hajjaj ndiye kiongozi na huyu ni raia aliyepewa mamlaka ya kuongoza jeshi.
Kiongozi huyu Abdurrahman ibn al-Ash'ath akawaita watu wake, watu wote akawataka ushauri na akawaambia maazimio ya mtawala ni kwamba sisi tuendelee na mapambano. Mnaionaje hii baridi? Je, tuendelee na mapambano au turudi? Fakana awwala man qama, mtu wa mwanzo aliyesimama kwenye kadamnasi ya watu abuhu walido, mzazi wake akawa ni wa mwanzo kusimama. Akamwambia, ewe Abdurrahman ibn al-Ash'ath, sisi tutakuwa mithili ya ule msemo wa watu wa mwanzo na watu wa kale wanaosema ihmil abdaka ala farasik, mbebe mtumwa wako kwenye farasi wako, in halaka halaka wa in naja falak, mbebe mtumwa wako kwenye farasi, akifa mmekufa wote, na akifaulu akabaki hai, basi ni mafanikio kwako wewe. Tunachokisema sisi, haya aliyoyaamrisha Hajjaji ibn Yusuf sisi hatutakiwi kuyatenda, bali tumng'oe katika utawala, tumtoe katika utawala Hajjaji ibn Yusuf, tumuondosheni huyu, atatuletea matatizo kwenye jamii yetu. Tufanye tunalolifanya, tumuondosheni kwenye utawala wake. Fasaha nnasu, watu wakapiga kelele, ikhla'u Hajjaj ibn Yusuf, mvueni madaraka Hajjaj ibn Yusuf. Ndugu zangu, jeshi lilikuwa linaelekea Uturuki. Abdurrahman ibn al-Ash'ath akaligeuza lile jeshi likaanza kutoka Uturuki, yarji'u ila biladi almuslimin, linarudi kwenye miji ya Kiislamu. Sasa walipokuwa fi muntasafi tariq, walipokuwa njiani katikati, Abdurrahman ibn al-Ash'ath akawaambia, sisi tunakwenda kumtoa Hajjaj ibn Yusuf, tunakwenda kumtoa madaraka Hajjaj ibn Yusuf. Mnafahamu kwamba Hajjaj ibn Yusuf amepewa ugavana wa kuisimamia Iraqi kutoka katika utawala wa Umawiya, na utawala wa Umawiya unaongozwa na Abdul Malik ibn Marwani. Tukimtoa Hajjaj ibn Yusufu, maana yake tumeukataa utawala wa Umawiya. Sasa tutalifanyaje hilo jambo? Tunamtoa Hajjaji, lakini bado utawala wake utabakia ni utawala wa Umawiya. Watu wakapanda mzuka, wakapanda pressure, wakasema ikhla'u Abdul Malik ibn Marwan, tumuondoeni tena katika madaraka, kwamba Iraqi isitawaliwe kabisa na utawala wa Umawiya, na Abdul Malik ibn Marwan pia hatumtaki, naye tumtoe katika madaraka. Wakapiga makelele, wakalipitisha hilo azimio. Ibadallah, jeshi likaanza kuingia katika miji, watu wakaanza kujazana na kuingia. Walikuwa wenye farasi peke yao walifikia idadi ya watu 33,000 farisi, watu 33,000. Hawa ndio wapambanaji wa farasi. Halafu wanaotembea kwa mguu walikuwa 100,000 rajulin, wanaotembea kwa mguu walikuwa watu 100,000 wanakwenda Iraqi. Walipofika Iraqi, mji mkuu, Abdurrahman ibn al-Ash'ath akasimama kwenye mimbari akawatangazia watu wa Iraqi ya kwamba sasa tunakwenda kumtoa madarakani Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, tuungeni mkono, hii ni juhudi yetu, tunahitaji kuondosha utawala wa kidhalimu. Walfasadu la yukhraju bilfasadi, na ubaya hauondoshwi kwa ubaya. Washarru la yukhraju bishar, na shari haiondoshwi kwa shari. Wadhulmu la yukhraju bidhulmi, na dhulma haiondoshwi kwa dhulma. Watu wakamuunga mkono sana, watu walimuunga mkono mno Abdurrahman ibn Ash'ath. Kipindi hichi sasa, ibadallah, fajaa almuslihun, wakaja watengenezaji, watu wa kufanya suluhu wakaja, min alfuqahai waluqala, Wanawazuoni na watu wa falsafa wenye akili zao wakaliingilia jambo hili kutoa ushauri. Mmoja katika watu mauqala min aqali nnas ni bwana mmoja aitwaye Abi Sufratu Al-Muhallab ibn Abi Sufra. Al-Muhallab ibn Abi Sufra akamwandikia barua Abdurrahman ibn al-Ash'ath, akamwambia maneno yafuatayo: la tasfikanna dima, usimwage damu, wala tufarriqil jama'ata, usiuparaganyishe umoja wa watu, walbai'atu la tantahikuha au la tantahika, na makubaliano ya kumfanya kuwa mtawala Hajjaj usiyavunje, usiyavunje. Fakhafi llaha wassalam, muogope Allah subhana wassalam. Na habari ya barua yangu imeishia hapo. Abdurrahman ibn Auf kwa kuwa fitna imeshamkaa hapa, hasikii la mwenye kunasihi, hasikii maneno ya wenye kutoa sulhu, hasikii maneno yenye kutoa ushauri. Abdurrahman ibn al-Ash'athi lam yantasih, hakutaka nasaha zile, akazipuuzilia mbali, akazitupilia mbali nasaha zile, akaondoka na jeshi la Ramram kwenda kupambana na Hajjaj ibn Yusuf. Abdurrahman ibn Ash'ath muslimun, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi muslimun. Waislamu wameingiza fitna katika mji wao, wameleta shari katika miji yao, damu zikaanza kumwagika, roho zikaanza kukatika. Mapambano baina ya Hajjaj ibn Yusuf na kiongozi wake wa jeshi Abdurrahman ibn Ash'ath. Vita ndugu zangu ilikuwa kali sana, mapambano yalikuwa makali sana. Utawala wa Umawiya huko ulipokuwa, ukaona hapa kuna namna inabidi tufanye, roho za watu zitamwagika, watu watakufa mno. Yakatoka amri ya mdogo wa Abdul Malik bin Marwan, nenda kawahutubie watu wa Iraqi waambie maneno haya yafuatayo. Mdogo wake akafika kwa watu wa Iraqi akawaambia, enyi watu wa Iraqi, ikiwa hamumtaki Hajjaj ibn Yusuf tunamtoa, ikiwa mnamtaka Abdurrahman ibn Ash'ath kuwa mtawala tutampa utawala, na mjue ya kwamba tutakuzidishieni katika upendeleo wa riziki. Maana yake tutakupeni kipaumbele, kuwapeni fungu kubwa katika mji wenu wa Iraqi, lakini uturukul fitnata, iacheni fitna, iacheni fitna, iacheni. Maneno yale alipoyasikia Abdurrahman ibn Ash'ath, qala, alisema sanandhur, tutalitazama jambo lake. Na Abdurrahman alikubali ile rai, aliona rai nzuri kwa sababu yeye ndiye atakwenda kuwa mtawala. Alipowaletea watu wake wanajeshi na wapambanaji na watu wa farasi, wapambanaji, wakamwambia kalla wallah, hatutaki, wallah hatutaki. Khala'na Abdul Malik bin Marwan, tumeshamtoa katika utawala Abdul Malik bin Marwan, hatumtaki. Tumemfua utawala Abdul Malik Hajjaj bin Yusuf, tumemtoa fulani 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 fulani. Laisa lahum illa alqatl, hawastahiki hawa isipokuwa kuuliwa tu peke yake. Sikilizeni haya, mimi ninazungumza yale ninayoyasoma katika kitabu cha Al-Imam Ibn Kathir Bidayatu wa Nihaya. Wewe ni kazi yako kuyachambua haya na kuyaingiza kwenye uhalisia wa maisha yetu. Hiyo ndio kazi yako wewe. Hatutaki kwa hawa watu isipokuwa kuwaua. Abdurrahman ibn al-Ash'ath akawa hana maamuzi tena, wastamarat ala alqital, aliendelea kwenye mapambano, alipigana. Ndugu zangu, faqutila min almuslimina. Kwanza vita yenyewe ilidumu siku 103. Vita yenyewe ilidumu siku 103. Waliuliwa katika Waislamu 100,000 muslimin. Waliuliwa Waislamu waliuliwa 100,000. Yani Muislamu alimuua Muislamu mwenzake, idadi ya waliouliwa ilifikia watu 100,000.
Lakini undhuru ila ma jara ila Allah subhana. Allah subhana alileta nusra kwa Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf ndio akashinda utawala ule, ndio akaishinda ile vita. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Ash'ath alipigwa. Abdurrahman ibn Ash'ath alichukua watu 30, alikimbia nao, alikwenda mpaka kwa mfalme yule wa Uturuki Ritibil, akimuomba, ewe mfalme mushrik, ewe mshirikina kafir, naomba himaya yako, naomba hifadhi yako, naomba unistiri katika miji ya Uturuki huku nikae. Iraki hapakaliki tena huko, jambo limeshakuwa baya. Mfalme yule kwa sababu anataka jambo fulani, ighafatan lilmuslimi, ighafata lilmuslimi, kwa lengo la kuwatia chuki Waislamu, alimkubali na akamweka katika miji ya Uturuki. Abdurrahman ibn al-Ash'ath alikuwa katika miji ya Kiislamu akiwapiga manasara. Leo manasara hao aliowapiga amekwenda kuwaomba hifadhi, na wao ndio wamemuhifadhi na kukaa huko. Ndugu zangu, mnakijua kilichofuata baada ya hapo? Hajjaj ibn Yusuf alianza kumchimbua na kumfuata kila aliyeshiriki mauaji yale. Alianza kumfuata mmoja mmoja, huku huku, yupo pale. Faminhum man farra, kuna kundi la watu lilikimbia. Wa minhum man ikhtabaa, na kuna kundi lilijificha. Tena akikukamata Hajjaji anakuoji mbele za watu, anakwambia kufuru, kuwa kafir, ishhad ala al-kufri, shuhudia wewe ni kafir. Thumma yaqtuluka baina yadayk, kisha anakuua mbele za watu pale pale ulipo wewe, watu wanakutazama na kuua hapo hapo. Hajjaji aliua watu takriban 100,000 na ushee, anawaua mbele yao, anawaua. Nyumbani mke wako yupo, unaulizwa akatalta, uliingia vitani? Ndio niliingia. Uliingia, unauliwa pale pale, au sikuingia alifanya. Akigundua tu madasasi wakimletea taarifa kwamba huyo alikuwemo, anakuua wala haulizi. Waliuliwa mafukaha, wana wazuoni walioingia katika mtihani huu, waliuliwa na wachuoni wakubwa kama vile al-Imam Ibn Shu'ba, al-Imam Sha'bi, Sulaiman ibn Ruhayl al-Sha'bi, al-Imam Sha'bi aliuliwa. Lakini al-Imam Sha'bi yeye aliingia kwa kuwa alikuwa anajua fitna ile haitoendelea. Aliingizwa katika kona zile za Hajjaj ibn Yusuf. Al-Imam Sha'bi akamwambia, ukiniua itakuwa ni kwa sababu ya madhambi yangu mimi, na ukiniacha ni kwa huruma yako wewe Hajjaj. Hajjaj ibn Yusuf alimpa maneno ya sawa, akamwambia umesema kweli Sha'bi, ninakuachia huru. Katika aliyowaua alimuua Sa'id ibn Jubairi. Sa'id ibn Jubairi katika matabi'i wakubwa aliua. Bali katika kilio kikubwa kilichoenea miji ya Sham na Iraqi ni yule mzee aliyekuwa na miaka 80 wa kabila la Bani Khatham. Mzee huyu fitna ilipoingia kana mu'tazilan, alijitenga kwenye jamii huko, alikama porini huko peke yake. Ilipotulizana fitna alirudi, wakaenda kumkamata. Hajjaji akamuuliza, akatalta, uliingia katika mapambano? Yule bwana akasema, kaifa, iweje mimi niingie kwenye mapambano? Wa kuntu mu'tazila, nilikuwa nimejitenga na watu. Hajjaji akamwambia, walakin kunta mutarabbisan lana, ulikuwa lakini ulikuwa unatuvizia, tukipata nafasi tu utatuua. Sasa fashhad ala nafsika bilkufr, shuhudia kama wewe ni kafiri. Qala, akasema abadtu Allah 80 sana walam akfur, nimemwabudu Allah miaka 80 sija kufuru, nije nikufuru leo hii? Hajjaji akamwambia, idhan la aqtulannak, basi nitakuua wewe. Qala wa in kan, hata kama utaniua niue tu. Hajjaji bin Yusuf alimuua yule mzee wa miaka 80 pale pale. Hiki ni kilio kikubwa sana kilikumba nchi ya Sham na miji ya Iraqi, kusikia huzuni. Al-Yabis Wal akhdari, at-talih was-salih, wote wanaingia katika fitna. Mwema na muovu wote wanakumbwa na fitna. Ibadallah, nimalizia hutuba yangu. Aliandika barua Hajjaj ibn Yusuf kwenda kwa mfalme Ritbil Uturuki, akamwambia ib'athanna ilayya Abdurrahman, nakutaka uniletee huyo Abdurrahman ibn Ash'ath, wa illa, na usiponiletea, la ujahidannaka, nitakupiga vita wewe, bijaishin ba'da jaishin, jeshi hili likiisha nitakuletea jeshi lingine, wakitoka hawa nitakuletea hawa, wala ukharibanna biladak, na nitaiharibu haribu miji yako kama hautoniletea hapa Abdurrahman ibn al-Ash'ath. Manasara mushrikun wakiambiwa jambo la kufa, jambo la kuondoka, hofu lazima iwatande. Mfalme wa Uturuki alipoliona hali iko hivyo, aliona hakuna mzaha tena hapa, huyu bwana lazima atoke Uturuki arudi Iraqi alikokwenda kuanzisha fitna yake. Akampa mtu mmoja katika wanajeshi, wakamfunga minyororo Abdurrahman ibn al-Ash'ath ya miguuni na mikononi, wakamrudisha katika miji ya Iraqi. Abdurrahman ibn al-Ash'ath hadha batalu, shujaa mkubwa huyu, leo hii asbaha dhalilan mahina, amekuwa dhalili mnyonge kabisa. Mtu aliyekuwa na nguvu leo ameangukia mikono ya watu wenye mabavu, kawa yeye ni kama vile piritoni, mdogo hivi, hana tena mamlaka tena, anaona dhaqat bihi dunia, dunia imembana. Wa hakadha fitna, siku zote fitna inapoingia mtu huwa haioni, lakini ikimkaba kwenye koromeo, ikimshikilia kisawasawa, anaiona dunia ni ndogo, anatamani ipanuke aweze kukimbia. Wallata hina mandami. Abdurrahman ibn Ash'ath njiani anaondoka na wale mabwana, walifika maeneo kuna jengo refu sana. Yule kiongozi, yule mwanajeshi yule aliyekuwa anampeleka akiwa na wenzake, akasema twendeni kwenye hili jengo tukapumzike huko juu. Wakapanda wakapanda wakafika huko juu wakapumzika. Wamekaa walivyokaa, yawezekana aliwaona wamelala, yawezekana aliwaona wameghafilika. Abdurrahman ibn al-Ash'ath akalipanda lile gorofa, akalipanda lile gorofa mpaka juu kule kwenye kilele kile, akasema siwezi kuuliwa kizembe, siwezi kwenda kufa kizembe, nikauliwe mikononi mwa Hajjaj adui wangu ninayemchukia. Fantahara nafsa, alijirusha kutoka kule mpaka chini, akajiua mwenyewe, alijiua mwenyewe. Baada an kana mujahida, baada ya kuwa ni mpambanaji mwenye jihadi, shujaa anayepeleka jeshi kwenye mapambano, shujaa anaye uwezo wa kushikilia panga na kuwaua wengine, leo hii amekuwa ni dhalili, imefikia anajiua mwenyewe. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tarikhu yaudu yawman ba'da yawmin, historia huwa inajirejea siku baada ya siku. Ni vyema kutaawadh min alfitna, ni vyema kwenye ibada zetu kuendelea kumwomba Allah subhana atukinge na fitna zozote za kifamilia, za mali, za miji, za wapi. Kwa hakika fitna inapoingia, fitna hii haimwangalii aliyekuwemo na asiyekuwemo, inawazua wote. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu. Fitna msidhanie inawagusa watu wabaya tu peke yao, fitna hiyo inawagusa mpaka wale wema, mafuqaha, maimamu hawa. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri aliingia kwenye huu mtihani. Hajjaj ibn Yusuf alianza kumtafuta, lakini Hajjaj ibn Yusuf kwa kumtafuta kwake lengo lake alikuwa amuue al-Imamu Al-Hasan Al-Basri.
Alipomkuta jeshi lilipoingia nyumbani kwake, limemuona Hasan al-Basri ameingia nyumbani kwake, na wakaingia wakavunja nyumba, wakasachi, hawakumuona. Hajjaj bin Yusuf alipofikisha taarifa kwamba watu wameingia nyumbani kwa Hasan al-Basri lakini hawajamuona, qala, akawaambia a'makumullah, Allah amekutieni upofu na hamjamuona. Wenye ilmu watakimbia miji, wenye mali wataikimbia miji, wenye wazazi watawakimbia wazazi, wenye wapenzi watawaacha wapenzi. Wenye mali wale hawatoitamani mali yao wakati wa fitna. Wale wenye elimu, ile elimu walionayo haitowanufaisha wakati wa fitna. Baada ya fitna kuondoka na kabla yake inaweza ikawanufaisha wasiende au wajutie. Lakini katikati ya fitna yenyewe elimu inakuwa haipo, wote watu wanakuwa majuhala, mazingatio yanapungua, kuitumikisha akili kwa utulivu kunaisha, kwa sababu fitna imeshaingia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia masahaba, ta'awadhu billah, jikingeni kwa Allah, minal fitani ma dhahara minha wa ma batan, fitna za wazi na fitna zilizojificha. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, inawezekana fitna ukawa unaijua na inawezekana ukawa huijui. Inawezekana ukaijua kwa tafsiri fulani na inawezekana ukawa huijui kwa mrengo fulani uliotengenezwa. Lakini chochote ambacho kina madhara, chochote chenye kuangamiza, chochote chenye kuharibu, kiogope na ujiweke nacho mbali, kwa sababu kina majuto mbele yake na kina mafikio mabaya mbele yake. Allahumma ruddana ila dinika maradan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maradan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maradan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma amin fi awtanina. Allahumma amin fi awtanina. Allahumma ahmi biladak. Allahumma ahmi biladak. Allahumma ahmi biladak. Allahumma inna nas'aluka an-nusrata fi dinik. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لأمواتنا.